Bana yo, what's good, what's up? Karibu sana katika ulimwengu wa simulizi. Jina langu naitwa Abdulaziz Shomari, Instagram Alwatan Abdulaziz. Ule usemi wa dunia sio mbaya, walimwengu ni wabaya, ulikuwa na maana kubwa sana. Bila shaka aliyetamka usemi huu aliwahi kupatwa na jambo lisilompendeza kutoka kwa walimwengu. Hii ni kutokana na hulka tofauti tofauti alizoumbiwa binadamu. Tangu kuumbwa kwa dunia hii kumekuwa na matukio makubwa sana ya kutisha na yaliyojaa ukatili, visasi na hata chuki. Yote haya yanasababishwa na binadamu wenyewe. Hivyo kwa upande fulani, kweli dunia sio mbaya, ila walimwengu ni wabaya kweli kweli. Hivi mnayakumbuka mauaji aliyoyafanya Adolf Hitler kwa Waisraeli? Alitengeneza chemba kubwa sana ya gesi kisha akawachoma Wayahudi wote nchini Ujerumani, kisa tu aliamini kuwa wao ndio walisaliti Ujerumani katika vita vya kwanza vya dunia. Au mnaukumbuka ukatili wa dikteta Idi Amin Dada aliyepewa jina la The Butcher of Uganda kwa kuwaua watu wengi na kuifanya miili yao kama chakula cha mamba, na wakati mwingine aliwatupa binadamu waliokuwa hai katika mto uliojaa mamba wakali na wenye njaa. Mnakumbuka kweli? Hivi mnamkumbuka Mfalme Leopold wa Ubelgiji aliiaminisha dunia kuwa ataisaidia nchi ya Kongo na baadaye kuwafanyia usaliti mkubwa wana Kongo, kuwaumiza, kuwakata mikono na hata kuwageuka kwa kufanya mauaji zaidi ya watu milioni 10 nchini humo. Balaa la njaa alilolisababisha mfalme huyu. Kweli dunia hadaa, ulimwengu shujaa. Hawa wote niliowataja hapo mwanzo walikuwa maadui wa binadamu wenzao, ila yupo mwanamke mmoja aitwaye Elizabeth Bathory. Yeye aliamua kuwa adui wa wanawake tu, tena aliwawinda wanawake mabikira wote kwa kuwafanyia unyama. Je, unafahamu unyama gani? Ungana nami kwenye ulimwengu wa simulizi. I go by the name Alwatan Abdulaziz, kama nilivyosema hapo mwanzo. Bi Elizabeth Bathory alizaliwa Agosti 7 mwaka 1560 katika familia ya kishua sana huko nchini Hungary. Jina lake linasomeka katika vitabu vikubwa vya rekodi vya dunia ikiwemo Guinness World Records kama mwanamke muuaji wa hatari zaidi duniani. Wahenga waliwahi kusema kuwa mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Inawezekana ukatili aliokuwa nao Elizabeth ni urithi kutoka kwa wazazi wake. Akiwa mdogo sana, Eliza aliwahi kushuhudia moja kati ya wafanyakazi wa baba yake akiwatesa vibaya wakulima wanaoishi kando ya kasri lao. Pia aliwahi kushuhudia wezi wakikamatwa na kusulubiwa na moja kati ya wafanyakazi wa baba yake. Walikanyagwa na farasi na hata kuchomwa na majiti yaliyochongoka katika matumbo yao. Ukatili uliokuwa aina gani huu? Huenda Eliza akawa amerithi kutokana na matukio haya. Lakini pia mumewe na Eliza aliyejulikana kwa jina la Nasdi aliyefunga naye ndoa akiwa na miaka 15 tu, alikuwa ni askari aliyebobea ukatili wa mafunzo ya kijeshi. Hivyo huenda ukatili wa Eliza ulichochewa na matukio katika historia ya maisha yake. Elizabeth alipenda sana kuoga damu katika maisha yake, tena damu za wasichana wasiowahi kukutana kimwili na wanaume wowote wale katika maisha yao, yani mabikira. Alioga kwa sababu aliamini kuwa akioga damu za mwanamke bikira hatoweza kuzeeka kamwe. Kila mama mwenye mtoto wa kike aliyeishi karibu na nyumba ya Elizabeth alilazimika kumchunga mwanaye ili tu asije nasa kwenye mtego wa Bi Elizabeth. Hivyo watoto wote wa kike walifungiwa ndani. Inasemekana kuwa Elizabeth akiwa katika uhai wake ameoga damu za mabikira wapatao 650. Hali hii ilimfanya apewe majina mengi sana ikiwemo The Blood Countess, The Infamous Lady pamoja na majina mengine mengi sana. Ni kawaida kwa watoto wa matajiri kuwa na wasaidizi wa kazi.
wapishi na hata wafanyakazi wa kumwogesha katika majokofu ya kifahari kabisa. Basi hali ilikuwa hivyo hivyo kwa Bi Elizabeth. Siku moja akiwa katika bafu lake kubwa zuri na la kifahari zaidi, msaidizi wake aliyekuwa na zamu ya kumwogesha alichelewa kidogo kufika kazini. Hivyo akamkuta Elizabeth tayari amejilaza katika jokofu lake kubwa sana, huku akimsubiri mfanyakazi huyo aweze kumwogesha na kumshughulikia masuala yote kabisa. Mfanyakazi huyu alivyoingia bafuni akamkuta Elizabeth tayari amekaa kwenye jokofu lake akisubiri kusafishwa nywele zake ndefu zilizokuwa nzuri na kumvutia kila aliyezitazama. Msaidizi huyu akaanza kazi yake kama ambavyo hufanya kila siku. Kwa bahati mbaya kwake, alipoanza kumsafisha nywele zake Bi Elizabeth alizishika vibaya na kujikuta akizivuta kwa nguvu sana, hali iliyompelekea Bi Eliza maumivu makali kwenye ngozi yake ya kichwa. Bi Eliza alinyanyuka kwa hasira sana na kumzaba kofi lenye uzito usioelezeka. Msaidizi yule alipiga kelele zilizosikika hadi kwa majirani kutokana na maumivu ya lile kofi. Bi Elizabeth akamfukuza kwa sauti kubwa sana akimwambia, "Toka, toka, sitaki kukuona." Katika mkono wa Bi Eliza kulikuwa na maumivu pia, huku akiona mkono wake una chembechembe za damu kutoka kwenye shavu la yule mfanyakazi aliyempiga kibao. Basi wakati ukapita kidogo, ikafika usiku sana. Elizabeth alishtuka akiwa usingizini na kuanza kuutazama ule mkono wake uliokuwa na maumivu kidogo. Akaona mkono huo ukiwa umenawiri sana na wenye ngozi nyororo sana, wala hakuamini macho yake. Maumivu yote yalikwisha kwa furaha yote aliyokuwa nayo. Basi akapata usingizi mnono sana mpaka asubuhi. Alipoamka akazidi kutafakari sana, na hapo ndipo alipopata wazo moja kichwani, wazo la damu. Hii inaitwa the idea of the blood. Alipata majibu ya maswali mengi aliyojiuliza. Alipata majibu ya maswali mengi aliyojiuliza kuwa ngozi yake ilinawiri kwa sababu ya damu. Hivyo tangu hapo akaapa kuwa siku zote ataoga damu mwili mzima ili ngozi yake iweze kunawiri na isije kujikunja, na yeye akapoteza uzuri wake, akawa mzee ambapo kila mtu atamchukia. Tangu hapo Bi Elizabeth akaanza kuwaua mabinti wadogo na kuoga damu zao. Idadi ya mabinti katika mji huo ikapungua kwa kasi sana. Furaha ya wazazi na raia wengine ilipotea kabisa. Wapo wachunguzi wa mambo waliofika mbali zaidi na kusema kuwa Bi Eliza hakuwa binadamu wa kawaida, bali alikuwa ni vampire anayeishi na binadamu. Kwa ukatili wa Bi Eliza, naungana na wachambuzi hawa kwa kusema kuwa huenda Bi Eliza hakuwa binadamu wa kawaida. Hivi inawezekanaje binadamu ukaoga damu ya binadamu mwenzio? Serikali ya Hungary ilipothibitisha kuwa mauaji yaliyokuwa yanafanywa na Bi Eliza, walichukua hatua. Wasaidizi wote waliotumika kuua mabinti nchini humo walikamatwa na kuhukumiwa mateso mpaka kifo. Lakini cha ajabu zaidi, wahenga wanasema mwenye pesa hupendelewa. Cha kushangaza, Elizabeth mwenyewe ambaye yeye ndo alikuwa akitoa maagizo wanawake mabikira wauliwe, wala hakufungwa kifungo kibaya sana. Alifungwa kifungo cha maisha, tena akitumikia kifungo hicho akiwa ndani ya chumba chake pendwa kabisa katika kasri lake kubwa. Lakini Mungu si Athumani, japo upendeleo uliofanyika kwa Bi Eliza alidumu miaka 3 tu chumbani humo. Baadaye wakamkuta amefariki dunia akiwa peke yake. Masahibu yaliyomkuta wala watu hawakuyajua. Kipi kiliendelea mpaka Elizabeth alikufa? Wapo watu waliofikiri kuwa Eliza alipoteza maisha kutokana na kukosa damu, kwa sababu alizoea kuoga damu, hivyo alivyokosa damu ndio maana uhai wake ukaondoka. Ungana nami kwenye simulizi zijazo. Ya leo tuishie hapa. Jina langu naitwa Alwatan Abdulaziz.